Kila siku dadangu analia kwa ajili yako. Nataka kujua umemfanya nini.
Dada yako kila siku analia kwa sababu yangu mimi. Na unataka kujua nimemfanya nini? Kwani mimi nimemfanya nini dada yako? Mbona sijamfanya kitu chochote? Kuna nini kwani?
Lakini wewe si ndo Boka? Dadangu kila siku analia anakutaja wewe. Unaposema hujui una maana gani?
Minele, mimi sijui chochote na hamna kitu ambacho nimemfanya dada yako. Sijui umenielewa. Mimi sina shida yoyote na mtu hapa mtaani. Kwa hiyo unavyoniambia hivyo unazidi kunichanganya. Na nisingependa uendelee kuja hapa nyumbani. Sawa, kwa sababu taarifa unazoniambia mimi sizielewi kabisa. Sina shida na mtu, mimi niko sawa. Umenielewa eh? Labda kama mtakuwa mmechanganyikiwa. Sina kitu ambacho nimemfanya dada yako. Kwa hiyo naomba uondoke. Toka nyumbani kwangu.
Sawa, mimi naondoka. Ila nikija kugundua kama wewe ndo sababu, tusilaumiane.
Yaani wewe ndo umekaa kabisa unalia. Eh? Yaani umechanganyikiwa kabisa. Mwanaume kashakwambia hakutaki. Yaani umekaa kabisa unalia, unaangusha machozi, unapoteza muda mwanangu. Yaani amekuchota akili kweli yani. Mwanaume akishakwambia hakutaki, na wewe muache. Tena vizuri kakuambia. Unafikiri mapenzi sasa hivi? Yaani unavokaa na mpenzi wako chochote kinaweza kutokea. Kaja akakwambia sikutaki, basi achana naye. Hem, jaribu kuishi maisha mengine. Funga moyo wako, jipange upya, ishi maisha mengine. Si utapata mwingine, kwani lazima ukae umlilie yeye? Hata ukilia ndo vipi na mtu hakutaki? Eh? Kwa hiyo unalia ndo atarudi? Yaani mwanangu mjinga sana wewe. Hata sijui nikusaidieje. Yaani utaka kulia tu leo unalia, kesho unalia, kesho kutwa unalia, achana naye, labda sio riziki yako. Kama riziki yako ipo si utapata mwingine. Yaani watoto wa miaka hii. Hata mimi zamani mama yako sikuwa hivyo. Mimi mtu akinizingua na mimi namzingua. Sijawahi kukaa hata siku moja kulia nikalilia mapenzi. Hata siku moja yani. Lakini mwanangu yani umezubaa, sijui akili yako iko wapi.
Lakini mama, mimi siwezi kuishi bila yeye. Mimi nampenda. Yeye ndo furaha yangu mama.
Hivyo wewe kwani ule umezaliwa naye? Yaani unasema kabisa mama mimi nampenda siwezi kuishi bila yeye. Yeye ndo mamako yule au babako? Anakusaidia nini? Kwanza anakupa nini yule? Hemu acha masiala yako. Utaishi vizuri, utakunywa maji na utakula utashiba. Mpuuze. Mpuuze, funga moyo wako. Utapata mwanaume mwingine. Kwani mwanangu wewe una ubaya gani? Eh? Una ubaya gani wewe? Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo nisikuone tena unakaa unamlilia mwanaume. Mwanaume mwenyewe yule asiokuwa na hela.
Vipi mwanangu? Nasikia hapa kama vile kuna mazungumzo mnaongea. Mnaongea nini?
Ah, mama wewe acha tu. Sio Minele kaja hapa. Anasema sio dada yake anashindwa kula kwa sababu yangu mimi. Anaongea maneno ambayo sijaelewa. Mimi nimeshindwa kumuelewa kabisa mama yangu. Na ananisumbua sana yule mtoto. Mama mimi sipendi ujue. Sasa mama wewe kaongee na mama yao kule. Mimi sipendi endelee kunisumbua. Wananisumbua sana. Kila siku mtoto ananifuata, ananiambia mambo ambayo siyaelewi. Nafanyaje sasa mama yangu? Mimi nimemtupilia mbali yule. Nimemfukuza kaondoka. Ah.
Sasa wewe unashindwa kukaa chini kuyamaliza. Ukakaa naye mwenzio mkayaongea mkayamaliza. Shida nini unashindwa kuyamaliza? Kila siku vikundi vikundi tu. Hamuyamalizi. Kwa nini uyamalizi? Wewe unafikiri bila kuyamaliza taisha lini? Yamalize.
Sawa mama yangu, nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo. Japokuwa ni ngumu. Sidhani kama nitaweza mama yangu. Ndo kama hivyo, familia yote nzima inaniandama mimi. Wao mara mtoto kashindwa kula chakula, mara mtoto anaumwa kwa sababu yangu mimi. Mimi nifanyeje sasa? Najigawaje mara mbili? Maisha yetu ndo kama hayo unavyoona. Maisha yetu ya umasikini, hatuna pesa. Nafanyaje mama yangu?
Yaani mama nakuahidi mimi ningekuwa na uwezo, ile familia ningefanya kitu kibaya sana yani. Wasingenisahau katika maisha yao. Mimi sipendi sana usumbufu unavyoendelea hapa nyumbani.
Ukiona hivyo huna msimamo. Ungekuwa na msimamo ungeyamaliza na wasinge kufatafata. Sasa kuwa na msimamo, yamalize, utoe usumbufu. Kila siku usumbufu kama hivyo yataishaje? Kuwa na msimamo.
Basi sawa mama yangu, nitajitahidi kufanya hivyo.
Dada usijali. Nimeongea na Boka kasema baadaye atakutafuta.
Kweli mdogo wangu, au unanitania? Niambie kwanza alikuwa na nani? Anafanya nini? Niambie basi mdogo wangu, mwenzio na shauku la kujua. Unajua nilikuwa na mawazo sana, namlilia yeye, lakini ulivyokuja kunipa matumaini nimefurahi sana. Niambie basi mdogo wangu. Eh? Yupo na nani? Anafanya nini? Niambie basi na wewe.
Nimemkuta peke yake. Kasema baadaye atakutafuta. Wewe usijali.
Mdogo wangu kweli au unanidanganya? Usije kuwa unaniingiza cha kike wewe. Ah, mdogo wangu. Da. Umenitoa kwenye huzuni hatimaye umeniweka kwenye furaha. Asante sana mdogo wangu kwa kunisaidia. Siamini kama kweli anakuja kunitafuta. Da.
Sawa dada usijali. Lakini unyamaze kulia.
Usijali mdogo wangu. Umenipambania sana. Nashukuru sana. Siwezi kuendelea kulia kwa sababu umenipa maneno ya furaha sana. Nakushukuru mdogo wangu.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu. Ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani?
Yaani kuna mwanamke ananisumbua sana, huwezi amini. Huyu nani ya huyu? Ananisumbua sana. Yaani binti anasema hawezi kufanya chochote bila mimi. Sasa nashangaa. Anashindaje kufanya chochote bila mimi wakati anapata mahitaji na matumizi mengine kama kawaida? Ah, huyu binti mwanangu, we acha. Kumbe ndo maana anasema maisha yana siri kubwa sana. Nilikuwa sijawahi kuamini, lakini hii situation imenifanya nijifunze vitu vikubwa sana. Sana sana sana. Sasa kuna mdogo wake huyu anaitwa Minele. Kanifuata nyumbani, ananiambia oh, dada kila muda analia, anashindwa kula, kisa mimi. Kwa hiyo mimi nina kitu gani cha ajabu ndugu yangu ambacho nafanya mpaka nani anashindwa kula, anashindwa kufanya mahitaji yake kama mwanamke kisa mimi? Mimi nina uzuri gani? Kwani wazuri wa maisha hapa duniani? Sawa? Kwa maisha ya kawaida, lakini ndinga ipo, wanasukuma sukuma mara moja. Sisi ndinga hatuna, maisha yetu ya kuungaunga. Lakini binti kafa kaoza kwa ajili yangu mimi. Hawezi kufanya kazi yoyote. Kila muda ananiimba mimi, ananitaja mimi. Ah, ndugu yangu wewe acha. Kwa kweli huyo ambaye amenitengeneza mimi, sijui ningemuona, sidhani naweza nikamfanya nini. Sipendi na sitaki hii situation ndugu yangu. Sijui unanishauri nini.
Wewe usijali hapo ni kipi Boka? Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kuna wazuri alafu kuna mizuri. Wewe sio mzuri. Yaani wewe ni lizuri. Laiti kama uzuri ungekuwa ni kosa kisheria kwa wanaume, basi wewe sasa hivi ungekuwa umehukumiwa kifungo cha maisha. Alafu unasema kwamba sio anashindwa kula, sio anashindwa kufanyaje. Wewe hujawahi kupenda ndugu yangu. Hakuna kitu ambacho kinauma katika hii dunia kama mapenzi. Yaani lazima kuna namna ulimfanya ajifeel wa tofauti. Na ndio maana unaona anakuganda, anashindwa kula. Oh, ndugu yangu, haya mapenzi yasikie. Acha kuwa na mambo ya zamani bwana mwanangu. Unajua hapa mtaani kuna masela kibao, mabichi boy kibao wanatamani nafasi ambayo unao wewe hapo. Lakini wewe unafeli ndugu yangu. Yaani kama ndo mbuzi kashafia buchani. Ni wewe na penalti hapo. Selemani Mwalimu una score kama mwenzako. Sasa wewe unachezea chezea bahati mwanangu. Bahati haiji mara mbili Boka. Bahati haiji mara mbili. Yaani mimi natamani hata kesho nipate bahati ambayo unao wewe hapo. Sema ndio hivyo, sina dada. Mimi ningekuwa na dada ningekubless tu ndugu yangu. Yaani mimi mtaani nishasafa sana mademu hapa washanikataa, washanichoresha kibao. Wewe unapata bahati kama hiyo ndugu yangu unaichezea mwanangu. Hivi wewe uje kuumizwa na mapenzi ndugu yangu.
Sasa Kani, unavyozidi kuniambia hivyo unazidi kunichanganya kabisa. Kazimia kwa kipi yani? Uzuri gani ndio kuwa nao mwanangu? Na wewe acha kuchochea vitu ambavyo havina maana kabisa. Ndio hivyo, mimi sitaki usumbufu. Sitaki binti akanyage tena nyumbani kwangu.
Wewe sikia, wewe cha kufanya hapo, wewe demu mkubalie, wewe ishi naye. Kwa sababu kuna masela kibao anamtamani huyo mtoto. Alafu unapata bahati unaichezea. Wewe ni lizuri mwanangu. Wewe chukua huyo mtoto, cheza naye mwanangu. Utakuja kunishukuru baadaye.
Boka, samahani, naomba tuongee mara moja.
Haya, niambie, nakusikiliza.
Najua umpendi dadangu, ila naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba umuigizie dadangu kama unampenda.
Minele, nisikilize vizuri. Nadhani wewe umetumwa wewe. Siwezi kuja kufanya hicho kitu katika maisha yangu. Siwezi. Yaani mimi kurudiana na dada yako ni kitu ambacho hakitokuja kuwezekana. Na ukija kukanyaga tena nyumbani kwangu, ujue ile nimekustahi, nimekuangalia. Ukija kukanyaga wewe mtoto wewe, nitakachokufanya nadhani nitafungwa maisha. Sipendi ujinga. Kwa nini msiniache nikakaa na amani? Kwa hiyo binti kama kashindwa kula, kashindwa kufanya nini, mimi ananihusu nini sasa? Basi mfanyie kitu kingine. Nimekupa onyo. Kamwambie dada yako sipendi kunifuatilia. Sitaki. Niache na maisha yangu. Umenielewa? Kamfikishie taarifa.
Nimekuja kukuomba kistaarabu tu. Sipendi kumuona dadangu akiwa na hali ya huzuni. Naomba umsaidie.
Wewe, naomba ukome. Mbona hutaki kunielewa? Yaani nasema sitaki kumuona dada yako kwenye maisha yangu. Sipendi na sitokuja kurudiana naye. Siwezi. Niache na familia yangu, niache na mama yangu. Kwa nini mnazidi kutuzunguka kila muda? Mnatufuata, mnatufuata kila hatua tunayopiga mpo. Sipendi Minele. Kamwambie dada yako, mwanzo na mwisho sitokuja kumzungumzia tena.
Kwa hiyo umekaidi? Chitra, kila siku dadangu analia chanzo ni kakaako. Alisema atamuoa kumbe kamdanganya. Nimemwambia kakako arudiane na dadangu, lakini hakunielewa.
Ehe. Kwa hiyo unataka nifanyaje au nikusaidie nini hapa?
Nachotaka ukaongee na kakako. Huenda atakuelewa kama mdogo wake. Mwambie alichokifanya sio kizuri. Hata Mungu hapendi.
Sikia nikwambie. Mimi cha kukusaidia hapa, kamwambie dada yako aache kujiliza kwa mtu ambaye hamtaki.
Chitra, njoo mara moja mdogo wangu.
Wewe umefuata nini hapa? Nini kimekuleta kwangu? Hujui kuzungumza? Ongea, ni kitu gani kimekuleta kwangu? Sishakwambia usikanyage kwangu wewe. Haya, umefuata nini? Niambie. Unataka nini kwangu wewe?
Umeongea na Minele, umemwambia kwamba nije baadaye tuongee. Ndio maana nimeamua nije.
Mimi nimeongea na Minele saa ngapi? Tumeonana wapi? Nisikilize vizuri. Sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Achana na maisha yangu. Yaani huyu mwanamke nakuchukia. Nakuchukia wewe. Yaani nikuona sura yako naona kama nimeona msukule vile. Sina muda wa kuwa na wewe tena. Siwezi kurudiana na wewe. Sawa? Kwa hiyo nenda kule kamtafute mwanaume mwingine mkaweke mipango muoane. Sio mimi. Huyo mdogo wako atakuwa kachanganyikiwa my friend. Mimi nimemwambia saa ngapi yani? How come tuzungumze nini mimi na wewe? Tuna mazungumzo gani? Tuna mada gani? Wapi nimekuahidi kwamba mimi na wewe tutazungumza? Wewe unachanganyikiwa eh? Wewe unavurugwa eh? Nisikilize vizuri. Sitaki tena upuuzi. Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Siku nyingine nitakufanya kitu ambacho utakaa usahau katika maisha yako.
Lakini Minele ni mtu mzima na ana akili zake. Amenifuata mimi kwa sababu anajua kabisa mlichoongea. Ndio maana nimeamua nije ili tuongee yaishe. Kwani shida nini jamani?
Naelewa Minele ni mkubwa na akili timamu. Kwani mimi ningekuwa nimemwambia Minele tuzungumze hapa tusingezungumza? Au mimi chizi sina akili? Unanitoa akili eh? Wewe Naomba uniache. Sitaki niongee, sawa? Achana na maisha yangu dada. Niache, naomba usinigande. Niache. Umeelewa? Eh? Nenda kaongea na mama yako, sipo tayari kurudiana na wewe. Niache na maisha yangu. Hebu toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Wewe unanipotezea muda. Haya, ondoka. Ondoka, sina jipya na wewe.
Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema. Oh. Kama
Mbona sasa ongei?
Ah, Chitra, wewe mwenyewe unajua kwa nini mpaka sasa hivi nipo kimya. Nakuona muda mrefu sana umepita alafu hujanipatia ile jibu langu. Vipi kuhusu ile issue ambayo nimekupanga? Kwa sababu siku zinazidi kwenda, miezi inakatika na sipati feedback yoyote ile. Na unajua fika kabisa wewe ndio kila kitu kwangu. Siwezi kuishi bila uwepo wako Chitra. Unajua kabisa funguo za moyo wangu zipo kwako. Lakini mpaka sasa hivi nakaa kimya hujaniambia kitu chochote.
Nishakwambia mimi mwanafunzi, bado nasoma. Ndio kwanza nipo form 2. Angekuwa naambiwa hivyo mdogo wako ungekubali?
Sawa Chitra, nafahamu kabisa unasoma. Najua fika upo kidato cha pili. Lakini haya mambo yapo tu. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu. Wewe usifikirie huko. Dhumuni la kuleta sisi duniani kuja kuzaliana na kupendana. Kwa mapenzi ni hisia. Kwa mimi moyo wangu umekuchagua kwako. Si mimi ni chizi kabisa wa mapenzi kwako. Please naomba usinifanyie hivyo bwana Chitra. Hebu naomba lainike basi.
Sikia wewe kaka. Nimekuvumilia sana mpaka nimeshindwa. Na ukiendelea kunifuatilia nitamwambia kaka.
Sasa hapa anakuja vipi kaka yako Chitra? Naongea mimi na wewe. Maanake sio mimi ambaye naongea hapa, ni moyo wangu ndo unanisukuma mimi kuongea na wewe Chitra. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Au labda nitumie lugha gani uweze kunielewa kama nakupenda? Mimi nakupenda na siwezi kufanya kitu chochote kile zaidi yako. Yaani ndio umenikaa akilini mwangu. Ila sasa labda nikupatia wakati uende ukajifikirie. Alafu na imani jibu langu litakuwa sawa.
Nani? Kula basi mwanangu. Hivyo vitu vya kupita mwanangu, chukua chakula ule. Kula, hayo mambo mengine yote puuzia. Tuliza tu nafsi yako, kaa ule mwanangu ushibe. Tena ndo utafikiria vizuri, lipi jema, lipi baya. Kula basi. Kama umekasirika au una mawazo, ukikaa bila kula, haujui kama unajiumiza. Nani? Unatakiwa ule. Umesikia mwanangu? Hata kama una mawazo, lakini ikifika muda ya kula, unatakiwa ule kinachopatikana. Lakini ukiwa unakaa kama hivyo huli, uongei, umeganda tu, sio kitu kizuri. Unajiumiza wewe mwenyewe. Umesikia mwanangu? Nani? Kula. Kula mwanangu, jitahidi ule. Chukua soda unywe, chukua mkate ule. Utakaa vizuri kabisa ukila na utapata muda mzuri wa kufikiria kwa sababu utakuwa tayari umeshiba. Lakini ukikaa bila kula, ukumbuke wewe ndo unaumia. Mwenzako huko ana furaha yake, anafanya mambo yake, hawazi chochote, peke yako ndo unajiumiza mwanangu. Mapenzi hayo mapenzi gani ambayo hayajakutoka moyoni hata kama umeachwa? Hem, kubali, achana nayo. Tena hapo ndo unatakiwa ule unenepe, upendeze, ufurahi. Furahia kabisa ili watu wasikujue kama umeachwa. Uachie moyo wako. Yaani utajikuta unakaa vizuri kabisa, haya mawazo yote yanaisha. Lakini ukijiendekeza hivyo mwanangu, tutafika kweli kwa hali hiyo? Mbona mamako siko hivyo? Hem, kula mwanangu. Ajitahidi ule. Kula mwanangu mzuri mzuri. Chukua soda yako unywe. Nakufungulia soda? Acha nakufungulia mtoto wangu mzuri mzuri. Kunywa basi soda mwanangu. Kunywa soda yako, kula mkate wako. Utatulia vizuri kabisa. Na akili itakuja nyingine. Haya, chukua soda unywe.
Safi sana. Mimi ndo napenda hivyo. Ule alafu mambo mengine yatafata. Acha kukaa unyonge unawazawaza. Hilo jambo lishaamuliwa. Unatakiwa ustahimili, unatakiwa ujikaze. Mengi yatakuja ujue, sio hilo tu ambalo litakuumiza. Uzingatie sana jinsi ya kuishi na kudhibiti nafsi yako. Jitahidi mwanangu ule, kila mimi ndo nitafurahi na wewe mwenyewe utakaa vizuri tu.
Nilijua tu lazima unidanganye. Kwa nini ulinidanganya? Umenifanya mpaka natoka hapa naenda kwa Boka naanza kunizalilisha. Kweli? Wewe ulienda kwa Boka saa ngapi? Mbona nimeenda kule nimemuuliza ameniambia hujaenda. Mbona unapenda kunizalilisha sana wewe? Alafu nilijua tu wewe ni kilopolopo. Wewe ni muongo sana wewe. Umenikera.
Sasa dada, nisingekudanganya unadhani ingekuwaje? Si ungeendelea kulialia tu.
Bora ungeniacha ningelialia kuliko kunidanganya. Ulinitoa kwenye mudi ya kulia nikawa na furaha. Kumbe furaha yenyewe ya uongo tu. Sijui ukoje wewe.
Ah, kumbe ile ng'ombe hainijui. Sasa ngoja.